Mangwata mangumia Kwale mandwa Mombasa mambingia ku nengwata na tiisinda natasinda iti usinda ninenyu Akamba iti usinda nimunenga ndaiya undu imunengete mukiti undu imukitia nekobo kwa Kavalũkũ lambiva sina. God bless you. Asante.
Haya, asante sana. Assalamu alaikum. Mimi nimekuja hapa na uwalishi wa Senator Muthama. Mara nyingine niliyotembea Ukambani, mimi nilikuwa Secretary General ya Wiper, lakini sisi tukaambiwa na kina Mudavadi na Kalonzo na Raila nasa wao kidogo, mimi nikaona tumenaswa sisi. Sasa tukaangalia ile safari, Raila akasema naenda Canaan. Sisi tukaona safari ya Ruto kwenda State House ni fupi zaidi kuliko ya Raila kwenda Canaan. So sisi tunaenda State House, Raila anaendelea na Canaan. La pili, tuko hapa na ndugu zetu ambao sisi tunawajua ni jamii ya 12. Wajua kuna jamii Mijikenda ni jamii 8, 9, sio? Jamii ya 10 katika Mijikenda ni jamii ya Wakamba. Na pale tuko na ndugu zetu wa kutoka Msambweni ambao ni jamii ya Wakamba ambao walisimama na sisi kina Peter Nzuki. Kuna mahali panaitwa Mivumoni ambapo Wakamba wengi ndio wanaishi hapo ndani ya Msambweni. Kura 6,000 za Wakamba zimesajiliwa ndani ya Mivumoni. Tulipohesabu kura siku ya Msambweni, kura 2,600 ambayo inaenda sambamba na ile 40% turnout walipiga kura ndani ya Msambweni kutoka hiyo eneo la Wakamba. Katika hao Wakamba 2,300 walipatia candidate ya Hustler Nation ambaye ni Festus. Wakamba 300 peke yake ndio walipatia candidate ya Wiper. Candidate ya Hustler Nation akapata 16,000 katika hizo kura. Candidate ya Wiper akapata kura 700 ambazo 300 ilikuwa ni za jamii ya Wakamba. Wakamba wa Msambweni wamesema kwa kauli moja wao wanajiunga na Hustler Nation, na nimekuja kuomba Wakamba wa Machakos wajiunge na Hustler Nation. La pili, you cannot, hamwezi kuwa katika uongozi nyinyi Wakamba. Mimi nilipokuwa ni kijana nasikia mabrigedia na majenerali wakubwa wakubwa ambapo ni Wakamba. Viongozi wa kanisa wengi ni Wakamba. Mawaziri wakubwa wakubwa ni Wakamba. Nyinyi Wakamba mnatishwa nini na Uhuru Kenyatta? Mkipigia yule mama Kavindu, mumempatia Uhuru Kenyatta ambaye tayari ni mlevi na jeuri, ujeuri na ulevi zaidi. Mambo mawili ya uongozi: usilewe kupindukia, usiwe mkabila kupindukia. Uhuru leo ameita watu yake. Siku Uhuru atapata kiti cha Machakos, ile madhambi na BBI na unyanyasaji na dhuluma ya kina Sonko zitazidi maradufu. For you to tell Uhuru Kenyatta, you must make sure that you vote our brother Ngengele kama your next senator hapa. Na mimi nimekuja na taarifa moja. Nyinyi musiwe katika chama cha kile kinaitwa cha Village Party. Ati Wiper inasimamisha hapa kwa vile iko Wakamba. Ati anasimamisha kule Msambweni kwa vile iko Wakamba. You will be boxed in a small party and move nowhere. Mimi nawaambia kama mnataka rais Mkamba ambaye atahudumikia Wakenya wote, lazima mchukue ule mkondo wa UDA na Senator Muthama. Hapo ndio tutang'ang'ana. Wapwani wako hapo, watu wa magharibi wako hapo, Wakikuyu wako hapo, Wakenya wote wako ndani ya Hustler Nation. Nyinyi mnataka Kalonzo kwa mfano awe rais ndio atufanye nini? Ama awafanyie lipi ambalo hajaweza kuwafanyia katika miaka 30? Nani atambagua Mkenya mwingine sasa? Muulize Uhuru alipoanza ule ufala, Wakenya wamemwambia no, wamempa red card. Uhuru sasa anaongojea kwenda nyumbani.
You cannot fool the Kenyan people, wale wako sahihi. Wakenya wamezinduka, na ndio nimekuja hapa tushirikiane. Sisi hatutafuti rais Mkamba, hatutafuti rais Mluya, hatutafuti rais Mkalenjin, hatutafuti rais Mkikuyu. Tunatafuta rais wa Wakenya wote watakaotambua watu wadogo wanaitwa hustler. Kwa hivyo nyinyi tukija hapa, ati Kalonzo atakuja hapa awaambie mkimpa Machakos senator yeye atapata urais wa Kenya. Mimi nawaambia safari yangu mimi Hassan Omar kuwa rais wa Kenya ni fupi zaidi kuliko ya Kalonzo Musyoka. Na hiyo ni kwa ajili sisi tunashirikiana na Wakenya. Lazima tuondoe tribe, detribalize Kenya. Sio mimi sasa nikija hapa nikijiuza kama Mkamba, Wakenya wengine wafanye nini? How do you sell yourself as a Luhya leader? Ili tukupe kura kwa sababu gani? Ili ukatudhulumu? So mimi nawaambia hapa kuna ndugu yangu huyu Engineer Kawaya amekuja, kijana mwenzenu. Yuko ndugu yangu Mbai amekuja, kijana mwenzenu. Kuna ndugu yetu pale Engineer Munyaka amekuja, na kuna yule Maradona wa mahasla ambaye ni Mike Sonko ambaye yuko hapa. Walipomkata Mike Sonko miguu, walijua Mike Sonko ni katika wale wanaweza kudeliver presidency na wajaribu kumvuta nyuma. Na mimi nawaambia kama Mike Sonko hapa, nyinyi hamuna budi isipokuwa kumjenga Mike Sonko jina kwa kuhakikisha mumempigia ngengele awe Machakos senator tarehe 4, tarehe 18. La mwisho, mimi tutakuja tena hapa. Sasa tutakuja kuuza Hustler Nation. Kwa nini tunauza Hustler Nation? Jamani, mimi kama Hassan Omar, jamii yangu katika hii Kenya hatufiki 25,000. You will relegate us kwa marginalization ya maisha kama hatutopigana na ukabila sahihi. Uhuru tulimpatia fursa yake, akajinufaisha yeye na familia yake peke yake, akaua watu wengine wote, akakata miguu mpaka watu wa kwao nyumbani. Kama Mkikuyu, Mmeru na Muembu leo anampinga Uhuru Kenyatta, wewe Mkamba unamshika mkono kwa sababu gani? Kama amechukua watu wake akawapiga na chini, akaua biashara zao, wewe Mkamba uko na akili gani kufikiria Uhuru Kenyatta ako na maslahi yako? Na mimi nimekuwa senator, mimi na Sonko na Senator Muthama ndio tulikuwa ile senate ikiguruma. Na mimi najua nikimwangalia Agnes Kavindu, huyo mama eka no. Kama mnataka kuendeleza Uhuru Kenyatta na uporaji wa rasilimali, patieni Kavindu. Alafu yule jamaa ya Chapchap mnamuinua Chapchap, mnamtoa nje. Alafu mimi nawaomba huyu ndugu yetu, nimemsikia uzungumzaji wake, nilikaa katika boardroom na yeye pale anazungumza, nikamuuliza maswali kadhaa, nikapitisha kwamba this is the courage and the tenacity you need in a senator. Kwa hivyo nimekuja kuwaomba kwa kama mpwani, kama Mkamba pia mimi. I am a Kenyan. So I am a tribe like every other person. Mumsaidie huyu ndugu yetu awe senator, na tutakuja tena kuambia hii Hustler Nation ni nini. Si vita baina ya matajiri na maskini. Ni wale watu wa kuangukia kama Uhuru Kenyatta na watu wa kujitafutia kama Johnson Muthama, Sonko na huyu ndugu yetu.